Tamaa, bali alianza safari ya kukabiliana na tatizo hilo na kuvumbua pipa la taka linalotumia nishati ya jua.
Tunapitia katika mandhari ya kijani kibichi tunapoingia Nakuru. Hapa tunapata mashine ambayo inabadilisha simulizi katika kushughulikia taka. Suluhisho la Nderitu la kushughulikia tatizo la utupaji taka katika pipa linalotumia nishati ya jua.
Yeah.
Ametumia teknolojia ya akili mnemba kuleta mabadiliko katika kushughulikia taka.
It use an IR system to sense. Ukiweka mkono, for example, for instance here, you can see, ukiweka mkono at a distance inajifungua, alafu ukitoa inajifunga.
Kulingana na Halmashauri ya Kitaifa ya Utunzi wa Mazingira NEMA, miji mikubwa nchini Kenya inazalisha takriban tani 6,000 za taka kila siku, ambapo sehemu kubwa ya taka hizo haikusanywi. Lakini si hivyo tu, Nderitu pia anashughulikia mkoba mahiri unaojumuisha uwezo wa kusikiliza sauti ili kusaidia watu walio na ulemavu. Mkoba huu huwasiliana na watu wasio na uwezo wa kusikia kupitia mitetemo kwenye simu za rununu na huwaonyesha wale walio na tatizo la kutoona kwa kutumia vitu vinavyowafanya wahisi na kuimarisha usalama.
This bag is connected to the phone. So ukipata alert kwa simu yako inakwambia there is something behind you. So utaingia uangalie ni nini hiyo iko behind you. Ukiingia utaangalia kama ni gari ama ni nini iko behind you.
Nderitu anasisitiza athari mbili za ubunifu wake: kuhusisha taka za kielektroniki kwa usalama wa mazingira na kuhimiza utupaji taka kwa njia isiyoathiri mazingira. Uvumbuzi wake uliotengenezwa kwa vifaa vya kielektroniki vilivyotupwa unashughulikia masuala muhimu na uchafuzi wa mazingira kutokana na taka za plastiki.
Nilikuja na idea nikaona kuna vitu ambavyo zinadampiwa na za electronics. Unapata mtu radio yake imekuwa used, imekuwa old, anaenda anaichukua na idump pale kwa dustbin. So mi huwa naenda nachukua zote hizo vitu zenye zimedampiwa, naangalia zile ambazo zinaweza nisaidia, kwa si zote zimeharibika.
Pipa hilo linalotumia nishati ya jua limeundwa kwa ajili ya serikali za kaunti, shule, maeneo ya mapumziko kwa umma, viwanja vya ndege na maeneo mbalimbali ya umma. Pipa hilo lina uwezo wa kutambua iwapo mtu anataka kutupa taka.
Tulipata mingi zenye ziko kwa soko saa hizi ni zile za kukanyanga. Ukikanyanga ndio inafunguka. Assume hiyo mtu ako kwa wheelchair hana mguu, so atafanya aje?
Nderitu anasema alikumbana na changamoto katika kubuni kifaa hicho na vilevile kuweka hati miliki kwa ubunifu wake. Anasema licha ya vikwazo hivyo hakutaka tamaa katika safari yake ya kutunza mazingira na kutoa mchango utakaosaidia jamii.
In 2030 teknolojia yetu itakuwa imefika hapa. Mimi ningependa sana niwe mmoja wa wale ambao watafanya hiyo teknolojia ifike hapa. Any kind of support ambayo president unaweza nisaidia nayo, any kind of support I will totally appreciate.
Ubunifu.
Naam, bila shaka na tunamtakia kila laheri. Ombi lake ni kwamba atapata wasaidizi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia awamu ya kwanza ya Darubini ya Channel 1. Kwa sasa tuelekea kwenye pumziko.
Bila shaka mtazamaji, tutarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Discover a professional center where we deliver to you cutting-edge practical skills for the construction industry. Discover the leading institute where we equip you with proficient skills in plant operations and plant mechanics. Meet the experts who empower you with competent skills in building construction and civil engineering courses. Join us today to pursue your course at craft, certificate and diploma level. Sensei Institute of Technology. My skills, my future.
Are you a talented artist? Or are you passionate about a topic you want to discuss? But money can be very hard to find for an upcoming artist.
Worry, Studio Mashinani has got your back. Sign up on ajira.co.ke to book a session with our music and video producers across the country. Work on your music, jingles, spoken words, and even podcasts to realize your dream. All for free. Studio Mashinani, Radani Talent.
Naam, mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kutazama Darubini ya Channel 1 na karibu tena. Kinara wa upinzani Raila Odinga sasa anadai kuwa ofisi ya rais ina njama ya kuteka nyara asasi nyingine za serikali, miongoni mwayo idara ya mahakama kwa maslahi yake ya kibinafsi.
Raila alitaja makubaliano ya ushirikiano ya hivi majuzi kati ya ofisi ya rais na idara ya mahakama pamoja na bunge na baraza la magavana kuwa hujuma kwa uhuru wa taasisi za kikatiba.
Jinsi mwanahabari wetu Junei Karisa anavyotuarifu, Raila alisema hayo wakati wa shughuli ya kuwasajili wanachama wa ODM katika kaunti ya Kilifi.
Huku ikiwa imesalia miezi miwili pekee kwa uchaguzi wa mashinani wa chama cha ODM, kiongozi wa chama hicho Raila Odinga alikuwa katika kaunti ya Kilifi ili kupiga jeki shughuli ya kuwasajili wanachama wapya wa chama hicho kwenye siku ya tatu ya ziara yake katika eneo la Pwani. Raila akiandamana na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro na gavana mwenzake wa Mombasa Abdul Swamad Nassir alipongeza eneo hilo kwa kunakili asilimia 65 ya wapigaji kura wa chama chake.
Tutaanza kampeni kabambe na hawa MCAs ya kufanya registration ya ODM. Na sisi, mimi sina shaka Kilifi County iko imara.
Lakini kando na siasa za vyama, kiongozi huyo wa upinzani alishtumu serikali kwa kile alichokitaja kuwa vitisho kwa asisi nyingine za serikali.
You must condemn this state capture of the institutions of governance, the legislature and the judiciary as an affront to democracy in our country, and it must stand condemned in the strongest terms possible.
Tunataka tujue kama Wakenya ni kipi haswa kilikubaliwa kati ya hawa jamaa wawili pale ndani. Huo mkataba mlioandikisha lazima tuuone.
Hata kama mulifanya mkutano na mukazungumza, you are an independent body, and because you are an independent body, sheria ni msumeno, yakata mbele yakata nyuma.
Tunamwambia Martha Koome, mkutano wa juzi kwenda kuomba kwa Ruto hautamsaidia. Itakayomsaidia ni hukumu zake ziwe zinaambatana na katiba na zinaambatana na sheria.
Pia walizungumzia siasa tete za Mlima Kenya.
Mumupe Ndindi Nyoro ama mumupe Waiguru kama deputy wake. Kiboko ni kile kile.
Viongozi waliokuwepo walilalamikia gharama ya juu ya maisha kwa sasa na kutoa wito kwa Raila kutoa mwelekeo kuhusu swala hilo.
Sukari ilishuka haikushuka? Mafuta yalishuka hayakushuka? Maisha yalipanda hakupanda? Hata mapenzi yamepanda hayakupanda?
Wangapi hapa wamechoka na ushuru? Ni wangapi hapa wamechoka na school fees kupandishwa?
Mimi nawaomba wakija chukueni pesa, lakini tunapiga ODM. Mwakijua kile kijimobile hicho hicho ndio kinaweza kufidia familia ya watu 10 kwenda mbele. Tumechoka sana baba.
Awache kuongeza taxes kwa sababu wananchi wamechoka, hatuwezi kuendelea kulipa. Wewe unaambiwa unalipa housing levy uende ukaketi Eldoret. Niambie mtu hapo Marafa atakwenda uketi Eldoret?
Mwahisi ya kwa si maisha yenu, fikirieni Raila Amolo Odinga umri wake. Haya hayatetei kwa sababu yake yeye, anayatetea kwa watoto wenu na wajukuu wenu. The least we can do is protect devolution in this country.
Hapo kesho kinara wa upinzani Raila Odinga akiandamana na msafara wake wataelekea katika kaunti ya Kwale ambapo wataendeleza na wito wao wa usajili wa wanachama wa ODM.
Kwa sababu nimekupata kwa sava, mama yangu Kabibi, nakupa shilingi 1000 pesa taslim, pesa ya Kenya. Nani mnext? Haya, nipe huyo mwingine, anasema ni kidogo, niongeze, niongeze, ifike ngapi?
Kutoka Marafa, eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, mimi ni Juni Karisa Mbele.
Ifike ngapi?
Tukiachana na taarifa yake Junei Karisa, zaidi ya wanafunzi 4,000 walioteuliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya hawajafika shule, maafisa wa serikali wakiibua wasiwasi kuhusu waliko.
Kulingana na takwimu zilizowasilishwa na mkurugenzi wa elimu katika eneo la Aden Eneo hilo kumradhi, Aden Roble, ni wanafunzi 22,462 pekee kati ya 26,926 walioteuliwa kujiunga na shule za sekondari katika eneo hilo wamewasili shuleni.
Na kama mwanahabari wetu Kamche Menza anavyotujuza, hali hiyo imesababishwa na utepetevu wa uongozi wa eneo hilo. Tazama.
Hali hiyo imelazimu mkutano wa dharura kuitishwa na kamishna wa eneo hilo la Kaskazini Mashariki John Otieno, akiwahusisha maafisa wa utawala na machifu katika kaunti ya Garissa ambayo imeathirika zaidi. Kamishna wa eneo hilo akiagiza wanafunzi wote ambao wako nyumbani kuhakikisha kuwa wanaripoti shuleni katika kipindi cha wiki moja.
We are going to start or launch a mop-up exercise to make sure that all the students, all the pupils who are still at home go to school. We cannot have a situation where over 40% of those who are supposed to be in grade 7 are still at home.
Mkurugenzi wa elimu eneo hilo Aden Roble amesema ni wanafunzi 22,462 pekee kati ya 26,926 waliotolewa kujiunga na shule za sekondari waliofika shuleni tangu zoezi la kujiunga na kidato cha kwanza kuanza.
Ukienda hapa kwa mataa ama jijini, utaona population ya watoto shule ni very small, kidogo sana, lakini kwa kijiji wako wengi sana.
Katika kaunti ya Wajir ni wanafunzi 99 pekee ambao hawajajiunga na kidato cha kwanza, huku katika kaunti ya Mandera ikiandikisha wanafunzi 168 ambao pia hawajajiunga na kidato cha kwanza. Haya yanajiri huku viongozi katika kaunti ya Kakamega wakiwahimiza wazazi kuhakikisha wanawapeleka watoto wao shuleni.
Capitation imekuja kwa mashule. Kwa hivyo hakuna lawama ya kusema kuwa mtoto ajenda shule. Peleka mtoto shule yote, hata kama ni day school. Tunataka watoto wasome.
Wanafunzi watatu kutoka familia maskini katika kaunti hiyo tayari wamepokea ufadhili wa masomo kutoka shule ya upili ya Malava katika mpango wa kuwasaidia wanafunzi waliofuzu vyema.
Wenye bahati wamechukuliwa na Equity Bank and other organizations ambao zinapeana bursary. Kuna wale hubaki kwa sababu ya challenges za kifedha na those organizations. So ndio tukaona ya kwamba hata wengine pia tuwa support, particularly those ambao wameitwa kwa shule yetu.
Wiki hii serikali ilitoa fedha za kuwafadhili wanafunzi ili kuhakikisha masomo yao yanaendelea.
Makundi ya wanaharakati wa kutetea elimu sasa yanatoa wito kwa serikali kurahisisha baadhi ya sera zake za elimu na kuzifanya ziwe rahisi kwa wazazi kuelewa.
Makundi hayo yanadai kuwa sera nyingi zimetungwa kwa lugha na maelezo ambayo wazazi wachache wanaelewa.
Makundi hayo yanataja utekelezaji wa mfumo mpya wa elimu CBC wanaodai wazazi wengi walikuwa na ufahamu mdogo kuhusu.
Wakizungumza wakati wa kongamano la kwanza la kibinafsi la muungano wa uongozi wa Knowing Doing Network yani KDNLC jijini Nairobi, wanachama wa mashirika ya kijamii waliteta kuwa mapengo yanayoshuhudiwa katika mfumo mpya wa elimu yanaweza kuondolewa iwapo serikali itarahisisha sera zake ili zieleweke na wazazi.
I think one of the things we could strengthen is how information trickles down and the interpretation of policy. How do we simplify that in such a way that any parent can understand what the objectives we are working towards and what their role is towards achieving that?
Kadhalika, walisema kwamba matatizo yanaanzia katika ngazi za chini kati ya walimu na jinsi wanafunzi wanavyopitisha taarifa kwa wazazi wao.
Parents need to be brought along on the journey that is education reform. Parents are very used to being told your child is number 1, your child is number 5, your child is number 10. They're not quite yet adjusted to the assessment system that goes with the reforms. So how do we help parents understand the new system of assessment? How do we help parents understand what that means for their child and the support that their child needs?
Kuhusu mfumo huo unaoondoa mfumo wa 844, waliipongeza serikali kwa kuwashirikisha kikamilifu wakati wa kuanzishwa na utekelezaji wa mfumo huo na sera nyingine.
I think it's extremely difficult to do a process like that perfectly, but I do think we've been able to have a voice and to collaborate with government actors as appropriate to see how CBC is rolled out in a way that benefits every child.
Muungano huo ni wa kimataifa unaoleta pamoja kituo cha elimu kwa wote na mashirika ya kijamii kimataifa.
Naam, sasa tuelekee magatuzini. Serikali imetakiwa kuongeza mgao wa fedha kwenye idara ya magereza.
Katibu katika wizara hiyo Dr. Salome Beacco amefichua kuwa idara hiyo inapokea kiasi kidogo cha fedha na hivyo kulemaza shughuli na utendakazi wa idara muhimu nchini.
Akiongea wakati wa kukamilika kwa warsha ya siku 3 kwa maafisa wakuu wa magereza katika chuo cha mafunzo kwa magereza eneo la Ruiru, katibu huyo amesema kuwa pana haja ya kuongezwa kwa fedha katika idara hiyo ambayo ni muhimu katika kurekebisha na kuboresha tabia katika jamii.
If you and I are not well, if you and I have challenges of alcohol, challenges of anger, challenges of violence, challenges of pornography, challenges of faithfulness in our family unit, it is very difficult for you and I to ever leave a legacy where we work. It is virtually impossible. It is very difficult.
Huku haya yakijiri, serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imeanzisha mradi wa kipekee unaolenga kuboresha sekta ya uchukuzi. Gavana wa kaunti hiyo Jonathan Bii amesema kuwa hatua hiyo itasaidia pakubwa kupanua uwezo wa kaunti hiyo kukusanya ushuru.
Our own source revenue tumeenda sasa, we are almost hitting a B. Actually, last time we had almost 950 million. Just we were 17 million shy to a billion. That means we have enough even to make your life even look better.
Tunapopunguziwa taxes hivi, najua kwamba county watasukuma sana malipo, yani wata make sure payment is done 100%.
Na umaskini, ukeketaji na ndoa za mapema zimetajwa kuwa sababu kuu zinazoathiri masomo ya wasichana katika kaunti ya Pokot Magharibi. Haya ni kwa mujibu wa shirika moja lisilokuwa la kiserikali la Jitokeze wa Mama Afrika. Shirika hilo sasa linajidhatiti kukabiliana na vikwazo hivyo, huku likitoa wito kwa serikali ya kaunti ya kitaifa na ile ya kaunti kuunga mkono juhudi zao.
Wanahitaji usaidizi kabisa, na kuna wenye wako in danger, wenye walishatuambia watatahirishwa hii mwezi wa 4 na waolewe. Sasa ningeomba serikali na shirika zingine wenye wanaweza waende waokoe ili wasiweze kuolewa na kutahiri. Hawa watoto wanaanzia miaka 13 mpaka miaka 18.
Hatimaye baadhi ya maafisa wa polisi katika kaunti ya Bungoma wamekashifiwa vikali kwa madai ya kutekeleza ubomozi wa hospitali moja ya kibinafsi ya Canon iliyoko eneo la Kanduyi. Sam Kuria ambaye ni mmiliki wa hospitali hiyo amewasuta maafisa hao kwa kutompa ilani, akisema amehudumu kwenye eneo hilo kwa muda mrefu bila mizozo yoyote.
Hii maneno ya koti hapa tumekuwa imetupa nini maneno mengi sana, sababu hatujasikizwa hata wa leo. Tulipeleka maramishi kotini, lakini nini defense yetu ilikuwa strike off, hata hatukusikizwa. Na kama renti tulishindwa kulipa, hata mtu hata magistrate angeuliza kwa nini hamjalipa renti, ni nini imekuwa shida?
Timothy Kipnusu, Darubini.
Agizo la kukamatwa kwa walinzi wawili wa eneo la burudani la Kettle House jijini Nairobi lingali lipo. Hii ni baada ya wawili hao kukosa kufika mahakamani kwa mara ya pili mfululizo.
Haya yanajiri watu wengine wanane wakifika mahakamani kujibu mashtaka dhidi yao.
Watu hao wanane ni kati ya 10 ambao agizo la kukamatwa kwao lilitolewa baada ya kukosa kufika mahakamani.
Hata hivyo, walikanusha mashtaka dhidi yao ambayo yalijumuisha uvamizi na kuuza bidhaa zilizopigwa marufuku.
Waliachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 5,000 pesa taslim kila mmoja.
Jumatano asubuhi kwenye mahakama ya Milimani, washukiwa 8 kati ya 10 ambao agizo la kukamatwa kwao lilitolewa dhidi yao walifika mbele ya hakimu anayesikiliza kesi hiyo, Benmark Ekhubi. Hii inafikisha 19 idadi ya washukiwa waliojibu mashtaka dhidi yao kufuatia operesheni dhidi ya eneo la burudani la Kettle House. Wakati wa operesheni hiyo, maafisa wa halmashauri ya NACADA, maafisa wa polisi pamoja na wanahabari, akiwemo mpiga picha wa shirika la utangazaji nchini KBC, Jane Kibira, walipata majeraha baada ya kushambuliwa na wafanyikazi wa eneo hilo la burudani.
Kesi hiyo itatajwa tarehe 15 mwezi Februari, huku polisi wakiendelea kuwasaka washukiwa wawili waliokosa kufika mahakamani. Baraza la vyombo vya habari nchini tayari limewasilisha kesi mahakamani likitaka wanahabari waliojeruhiwa kulipwa fidia mbali na kununuliwa kwa vifaa vya vyombo vya habari vilivyoharibiwa. Kwingineko, wanabiashara 7 walifikishwa mahakamani wakikabiliwa na kosa la jinai kwa kumiliki bidhaa ambazo hazijalipiwa ushuru za thamani ya shilingi milioni 6.5.
The accused may be released on bond of 2 million shillings with one surety of a similar amount on cash bail of 500,000 shillings each with one contact person.
Washukiwa walikamatwa katika duka la jumla la Amana mtaani Eastleigh tarehe 23 mwezi Januari mwaka huu. Hatimaye wafanyabiashara wanne wameshtakiwa kwa kuiba lita 70,000 ya mafuta ya dizeli ya thamani ya shilingi milioni 13.5.
We submit with humility that this court, exercising its discretion to grant bail or bond, has immense powers, amongst other things, Your Honor, to consider having the accused person released even on their own personal cognizance.
Upande wa mashtaka ulieleza mahakama kwamba mafuta haya ya diseli ni mali ya kampuni ya Petrocity Energy Kenya Limited.
Of the accused may be released on bond of 2 million shillings with one surety of similar amount, or cash bail of 500,000 shillings each with one contact person. The accused persons will be supplied with copies of witness statements, the charge sheet, and any other documentary evidence which the prosecution.
Ruth Wamboi, Darubini.
Naam, mtazamaji, kwa kuwa leo tumesema sote tunashabikia mali, tukaamua pia tushirikiane kwenye biashara.
Kwenye biashara. Haya, tusonge mbele. Wafanyabiashara wanawake katika Jumuiya ya Afrika Mashariki wanahamasishwa kuhusu kuwepo kwa taratibu zilizorahisishwa za biashara na mipaka zinazoweza kufanikisha biashara zao.
Mwenyekiti wa muungano wa wanawake wafanyabiashara katika kanda ya Afrika Mashariki, Elizabeth Thande, amesema kuwa mkutano huo unanuiwa kutambua changamoto zinazokabili biashara zinazosimamiwa na wanawake na kutoa mapendekezo ya sera.
Changamoto za kimipango na mifumo tofauti ya utozaji ushuru katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ni miongoni mwa maswala makuu yanayoathiri biashara zinazosimamiwa na wanawake. Ili kuziba pengo hilo, muungano wa wanawake wafanyabiashara katika kanda ya Afrika Mashariki umeshirikiana na shirikiano la kimaendeleo la Ujerumani GIZ kuwapa mafunzo wanawake wafanyabiashara ili kuwapa ujuzi wa kiufundi wa kutafuta fursa za kibiashara. Wadau wa sekta hiyo wametoa wito kwa biashara ndogondogo na zile za kadri kuchukua fursa ya mfumo uliorahisishwa wa kibiashara kuimarisha ushiriki wao kwenye biashara baina ya mataifa.
The EWIP continues to play its role in strengthening the participation of women-led SMEs in regional integration to realize the mission and vision of the EAC.
Kufuatia mafunzo hayo, wanawake watapata ujuzi wa kutafuta fursa za kibiashara katika kanda hii na kote barani.
The training will come in handy in terms of enhancing our skills in how to go around these challenges as a business that is buying from across the region.
Nduta Mokami, Darubini.
Na wawekezaji wamehimizwa wawekeze katika mipango inayobainisha muundo wa kibiashara unaoleta manufaa kwa jamii.
Waliohutubu kwenye kongamano la kanda hii kuhusu kubuni maeneo salama ya uwekezaji lililoandaliwa jijini Nairobi wamesema kuwa kwa kulainisha malengo ya kibiashara na manufaa kwa jamii, kampuni zinaweza kuimarisha mfumo ambapo michango ya kijamii huimarisha ukuaji na kuleta ufanisi endelevu kwa biashara zao.
Mpango wa kubuni maeneo salama ya uwekezaji ni ushirikiano wa utafiti wa kimataifa uliofanywa kwa miaka 4 unaonuiwa kufahamu na kuunga mkono utunzaji wa raia na kujikinga binafsi bila kutumia silaha wakati wa mapigano.
Without a safer environment, your business will not thrive. Yes, so it's important, first of all, to make sure that we have a safer environment.
And our main focus is on unarmed civilian protection and community self-protection. So really the power and the agency that civilians have in protecting themselves and protecting others in situations of violent conflict and displacement and violences of different kind, really.
Profesa Blisman amesema kuwa mbinu wanayotumia kwa sasa katika nchi 11 inanuiwa kufahamu hali za ghasia na kuratibu njia za kuepusha rabsha bila kutumia nguvu ili kunufaisha nchi nyingine na kanda kwa jumla.
Sometimes it takes decades, and people are still able to come up with ways of creating safer communities for themselves and thereby kind of creating possibilities to actually enter into dialogue and creating safer space also for peace to happen.
The heart of protection is with the people and what they are doing, and I think more attention needs to be given to that. How do we leverage those homegrown mechanisms of protection that they are using to enable a wider protection for our civilians?
Sasa wanataka taasisi za serikali na nyinginezo kuwekeza katika utafiti utakaosaidia kutatua mojawapo wa changamoto kubwa zaidi kwa binadamu. Trevor Ngendo, Darubini.
Baadhi ya wafugaji katika kaunti ya Laikipia wameanzisha kilimo cha mboga na matunda, wakiangazia kilimo cha aina ya maharagwe iliyoimarishwa, huku athari za mabadiliko ya hali ya anga zikitatiza ufugaji.
Kundi la wakulima katika kaunti ya Laikipia wameanza upanzi wa maharagwe kama njia mbadala ya kujikimu kimaisha badala ya ufugaji. Wakulima hao wanasema kuwa mbegu hiyo ya kisasa inazalisha mazao mengi ikilinganishwa na mbegu za kawaida.
Tutaweza kuifanya ile eneo, hakuna sehemu hatuwezi fanya. Na tumeshaona, tumejaribu. Watu wengi hawakuamini tunaweza ifanya, lakini tumeshafanya hivyo.
Katika kipande cha ardhi cha ekari moja, mbegu hiyo inazalisha magunia 10 ya maharagwe ikilinganishwa na magunia 4 yanayozalishwa na mbegu za kawaida.
Kuja nimepata maharagwe imeiva vizuri sana. Hata nikaifungua hivi ndio nihakikishe kama hiyo maharagwe hata imejaza. Na ni ukweli kabisa hiyo maharagwe imefanya vizuri.
Ilipandwa hii maharagwe, tunaona ni maajabu sana, imetoka vizuri na hatujaona hata mvua ya maana yenye imenyesha, ni vile tu ile fertilizer.
Wakulima hao pia wanatumia mbolea ya kiasili na kilimo cha kisasa ili kukuza vyakula hata wakati wa kiangazi.
It's regenerative fertilizer. What it does, it needs to feed the soil, and then the soil itself is going to feed the plant itself.
Wakulima wamehimizwa wanunue mbegu ambazo zimeidhinishwa.
Na mtazamaji, ni wakati wa kupata pumziko fupi, alafu tumpishe KD atueleze mengi aliyotuandalia katika taarifa za spoti.
Msiende mbali.
Karibu sasa tuelekee viwanjani. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Tunaanza na taarifa kwamba serikali kupitia Wizara ya Michezo imehimizwa kuanzisha mikakati ya kukuza mchezo wa gliding katika maeneo mbalimbali kote nchini. Wadau wa mchezo wa gliding walitoa wito huo kwenye makala ya kwanza mashindano ya paragliding yanayoendelea katika kaunti ya Nakuru. Tukisonga mbele ni kwamba Ghana imempiga kalamu Chris Hughton baada ya kubanduliwa katika hatua ya makundi kwenye michuano ya kuwania kombe la bara Afrika.
The Black Stars ilimaliza kwa alama 2 kundini B baada ya kutoka sare ya bao 2-2 dhidi ya Misri na Msumbiji na kushindwa bao 2-1 na Cape Verde. Hughton alikuwa ameteuliwa kuwa kocha mkuu wa Ghana mwezi Februari mwaka uliopita. Hughton ambaye awali alizifunza timu za Newcastle United na Brighton alichukua wadhifa wa Otto Addo baada ya Addo kujiondoa Ghana ilipobanduliwa kwenye kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar. Ghana ilimaliza katika nafasi ya mwisho kundini H baada ya kushinda mechi moja kati ya tatu walizocheza. Indomitable Lions ya Cameroon ilitoka nyuma na kuandikisha ushindi wa 3-2 dhidi ya Gambia kwenye mchuano wa kuwania kombe la bara Afrika na kufuzu kwa awamu ya timu 16 bora. Wakati huo mabingwa tetezi Teranga Lions ya Senegali ilimaliza ya kwanza kundi cha baada ya kuandikisha ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Syli National ya Guinea.
A reminder that a draw between the Gambia and Cameroon doesn't suit either team as the header comes in from Karl Toko Ekambi. He scores his fourth goal against the Gambia in 3 matches, and Cameroon are on their way into the knockout stages. Delivery, and the Gambia have their first goal of this AFCON. They are back on level terms, and it is Ablie Jallow who has his third AFCON goal across 2 editions. Delivery in towards Cisse. He's onside! The Gambia might very well have won it here. Stuck away by Ebrima Colley, off the bench and into the record books potentially. And maybe a sweet victory to end the campaign. Chato delivers. Oh, turned in! An unfortunate own goal. Cameroon still have a chance. They need a winner. It might come here, and it does potentially, by Christopher Wooh. This has been an emotional roller coaster, and while the Gambia was celebrating a potential winner mere minutes ago, it is the Cameroonians who now get to celebrate.
Palancas Negras ya Angola ilishinda The Stallions ya Burkina Faso bao 2-0 na kumalizia kwanza kundini D kwenye kipute kinachoendelea cha kuwania kombe la bara Afrika nchini Ivory Coast. Kwenye mechi nyingine, Desert Foxes ya Algeria ilibanduliwa kwenye michuano hiyo, huku Mauritania ikiandikisha ushindi wake wa kwanza bao 1-0 kwenye fainali hizo na kufuzu kwa awamu ya timu 16 bora.
Bruno Paz Tocanero twisting one way and then the other. Oh, Eddie nearly caught him. There's Bruno Paz just playing it forward again. Eddie goes in, fully committed. Play on, says the referee. Gelson Dala, we've seen very little of him. In it comes from Freddie as they jostle in the box, and it's headed into the back of the net, and Mabululu has opened the scoring. And it is now surely, surely a bridge too far for Burkina Faso. I thought here he would lay it back to show Jeremy Bela, but he didn't. Bit of swerve on the ball.
Charging run. Suleiman Ann inside that 18-yard area. Tight angle, Mandrea with a caution you, it seemed. Jump from the corner. Curling ball, Mandrea punches it away. Long range effort, spilled, and could be Mauritania have the lead. A 37th minute strike by the captain Delay.
Tukisonga mbele ni kwamba klabu cha Chelsea kimefuzu kwa fainali ya kuwania kombe la Carabao baada ya kuicharaza Middlesbrough mabao 6-1 kwenye mechi ya mkondo wa pili iliyochezwa katika uwanja wa Stamford Bridge. Kocha wa The Blues Mauricio Pochettino amesema ana imani kuwa vijana wake watanyakua kombe hilo mwaka huu.
1-0 Chelsea. And Burrows.
They might be able to get on the end of this as well. Cut back for Broja. There's Enzo Fernandez. It's 2. 3-0 is a different story though. And here's Sterling. Disasi's continued his run. Here's Axel Disasi. Oh, what a goal! How about that? Axel Disasi with a moment to...
Oh, mistake has given Palmer the ball. He can score. He has. Cole Palmer makes it 4-0.
Trying to keep it a tight game.
Oh, Palmer for 5, brilliant. You don't leave him alone like that. He'll punish you. He's ruthless.
Madueke could be six here. Noni Madueke, there it is. Came off Vandenberg on the best of a fit Christopher Nkunku. Wesley Fofana, Reece James, Romeo Lavia all out, but Rogers has a go and he's found the net, and that one will count. Lovely finish from Morgan Rogers. No clean sheet for Djordje Petrovic, but it's something legitimate for the Middlesbrough fans to celebrate.
Mtazamaji, kufikia hapo nakamilisha Darubini Michezo. Tayari namuona Sami Mora ameshaingia studioni kufanya uchanganuzi wa mechi ya ufunguzi kati ya Namibia na Mali. Kumbuka ni mechi ambazo timu zinawania nafasi ya kushiriki awamu ya 16 bora. Mimi sina cha mno, nampisha Balo na Gatonye kukamilisha shughuli kama kawaida. KD, kwaheri.
Ningepata fursa ningemuuliza KD anashabikia timu ipi usiku wa leo, lakini tayari ameshaondoka.
Bila shaka mtazamaji, kufikia hapo ndio tunatamatisha taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Inshallah basi Mungu akipenda tukutane hapo kesho. Naitwa Ahmed JumaBhalo, ukipenda niite AJB.
Asante sana kwa muda wako mtazamaji. Kama alivyosema mwenzangu Majaliwa, hapo kesho. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.